Halo,
Eh.
uko wapi? Mbona sikuoni?
Huku kwenye hii kona hii kama unashuka hivi bondeni.
Ah, kumbe hapo kwenye hiyo kona.
Eh, ndio kwenye hii kona ya mzee Uchulo hii. Njoo basi faster faster hapo.
Haya basi nakuja hapo.
Usichelewe basi, mimi nakusubiria hapo.
Haya nakuja.
Haya. Anakuja.
Yaani akija leo huyo.
Ntamfilimba.
Halo,
Eh.
uko wapi? Mbona sikuoni?
Huku kwenye hii kona hii kama unashuka hivi bondeni.
Ah, kumbe hapo kwenye hiyo kona.
Eh, ndio kwenye hii kona ya mzee Uchulo hii. Njoo basi faster faster hapo.
Haya basi nakuja hapo.
Usichelewe basi, mimi nakusubiria hapo.
Haya nakuja.
Haya. Anakuja.
Yaani akija leo huyo.
Ntamfilimba. Yaani simwachie hata nafasi hii.
Nipige kwanza simu yangu. Yaani leo akija huyo.
Alikwambia utembee na mwanga. Alikwambia tembea na mwanga. Alikwambia tembea na mwanga. Alikwambia tembea na mwanga. Eh? Wewe unajiona mzuri sana wewe. Unajiona mzuri.
Ndio shoga yangu, mpige huyo. Eh, hivyo hivyo.
Utarudia.
Basi shoga yangu, inatosha, basi inatosha. Inatosha shoga yangu.
Mbavu. Na ukome. Ole wako nikute naye tena. Na ole wako nikute naye tena nakwambia mbwa wewe. Yaani hilo trailer hilo. Picha inakuja.
Tosbi,
Mm.
kwa nini unidanganya kwamba una mke? Ona sasa kilichonikuta. Mke wako kanipiga, kanidhalilisha tena mbele za watu.
Samahani, mimi ndo nimekosea. Laiti kama ningekuambia mapema kama mimi nina mke, sidhani kama wewe ungekubali kuwa na mimi kimapenzi. Lakini nikajaribu kuficha ili tuangalie na nijaribu kuwa na wewe kiukaribu zaidi kimapenzi, kwa sababu tunafahamu jinsi ilivyo, na ndio maana nilitumia kigezo kile cha kukuficha wewe ili wewe uwe na mimi. Kwa hiyo kama mambo tayari yameshatokea, amekupiga, nisamehe sana.
Angeniuaje?
Naamini asingeweza kukuua kwa sababu,
Unajua amenipiga, amenipiga sana sana mpaka leo nipo katika hali hii.
na ndio maana nikatanguliza samahani, na pia nisamehe mimi kwa sababu haya yote yamefanyika baada ya mimi. Kwa hiyo nisamehe kwa hilo. Kiukweli imeniuma na nimejisikia aibu sana kwamba yule kutoka kule nyumbani na kuja kukufata, kuja kukupiga wewe bila kisa. Kama kukupiga ilibidi aje anipige mimi, sio wewe. Mimi ndio mwenye makosa, nisamehe mimi kwa sababu nakupenda sana mimi, na ndio maana leo niko hapa kwako kuja kukujulia hali. Kwa hiyo tuyaache hayo yote, tayari yameshapita. Vipi lakini umekula?
Bado sija.
Mimi najuaga wewe unapendaga vichipsi chipsi mayai vile vikukukuku kidogo pale vikachumbari, vitomato tomato. Najua mimi ugonjwa wako. Alafu baada ya hapo jua likipungua tutaenda kama dispensary pale, kama hospitali kwenda kuangalia nini kimekusibu, basi na maisha mengine yataendelea. Sawa.
Sawa.
Vipi mama, mbona unaziba mlango?
Labda nikuulize swali moja. Kilichokutoa hapa hizi ngwara zako kwenda kumpiga mtoto wa watu kule manake nini?
Nimempiga ndio. Sasa nachukulia mume wangu.
Una uhakika?
Uhakika nao.
Uhakika uko wapi?
Nimekutana na namba yake kwenye simu yako. Wewe ni mume wangu. Kwa hiyo nimeenda nimemshika nimemkunguta vizuri sana ili akome kutembea na waume za watu.
Kwa hiyo ile ahadi ulioiweka sasa na unaona umeitimiza eh?
Nimeitimiza, ndio kile nilichokifanya.
Labda nikuulize kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Mimi ni mumeo, wewe ni mke wangu wa ndoa kabisa. Hivi una muda gani mimi na wewe humu ndani kama mimi mumeo kweli Tosbi? Mimi haki yangu sijapata. Eh? Wewe unategemea mimi naenda kupata wapi haki yangu? Mimi kama mtoto wa kiume, lijali nilosimama, nina hisia mimi. Unajifikiria nini? Eti mwanamke umefunzwa wewe. Haki ya mumeo unamnyima kweli? Wewe unategemea mimi nikapate wapi haki yangu?
Kwa hiyo kama sijakupa haki yako ndio kachukua huko nje.
Eh. Nimeamua kujiongeza mtoto wa kiume. Mimi nimeamua kujiongeza. Mke wangu kila nikikuamsha, Feti, Feti, mke wangu, Feti, Feti. Mume wangu nimechoka, Feti, Feti. Hivi mimi nakuaje? Wewe unategemea mimi nielekee wapi? Nifanyeje? Unataka nifanyeje labda?
Kwa hiyo kumbe mimi zambwa eh.
Inawezekana kwa sababu haki yangu sipati. Nimeamua kujiongeza mtoto wa watu. Yaani umeamua kutangaza vita rasmi. Iwe mwanzo, iwe na mwisho. Kuinua hiyo miguu kwenda kumpiga mtoto wa watu tena ukome. Niache Tosbi nikajiongeze. Sawa? Naomba uachane na mimi. Ukiendelea na mimi naendelea. Mtoto wa kike inavyofika muda mume akihitaji haki yake apate. Lakini ukiguswa huku Feti Feti, nimechoka mume wangu, Feti Feti Feti. Ni manake nini? Wewe umekuja huku kula tu mudani.
Hivi unajua unampalia makaa yule mzio?
Makando nini? Unanitisha?
Unamchimbia kaburi.
Naona unijui eh? Umetangaza vita mama. Sasa naomba ujipange. Jipange kabisa. Mimi sio mchezo mchezo. Sawa eh?
Sasa ndio unaenda wapi?
Kwenda wapi vipi?
Chakula ndani tayari, twende ndani ukale, unaenda wapi?
Kama hicho chakula unakiona kweli ni mali, naomba uniache utafute mtu mwingine yale, sio mpaka mimi bwana. Kwa lazima nile mimi?
Kwa hiyo unaenda kula wapi?
Hata kunifuatilia. Yule uliompiga ndio ninaenda kula kwake Tosbi na jinafasi kabisa na starehe.
Ah, unarudi tena huko huko eh?
Huyo huyo uliompiga ndio ninaenda sasa.
Sasa subiri. Yeye ndio nakwambia, yani kile nilichomfanya kile ni kidogo. Sasa wewe nenda. Namtafutia maji ya moto ninamwagia kwenye uso wake ule, afu tuangalie utamwangalia wapi.
Wewe bwana usinitishe. Na ole wako nisikie tena umempiga yule mtoto, nikija humu ndani wewe.
Wewe si unaenda? Wewe Tosbi.
Ndio naenda.
Hebu rudi huku.
Siwezi rudi.
Njoo mwanangu.
Achana na mimi. Mke wangu Feti. Sasa mbona umekaa hapa baada ya kwenda ndani kupumzika, unajiweka hapo na michanga hiyo?
Hapa mimi ndo pamenifaa bwana, mwenyewe nimepapenda nilale.
Au hizi mimba ndo zinavyowapeleka hivi?
Ah, bwana ushaanza maneno yako kwanza. Kwanza mimi njaa inaniuma.
Hebu sasa, hebu niambie umejisikia kula nini au unatamani kula nini? Nikakurekebishia haraka sana.
Nataka utumbo wa kuku, miguu na vichwa. Ila visitiwe nyanya wala nini wala nini. Unavichemsha vile na pilipili na kula na ugali.
Ah, na vindimu kidogo na pilipili.
Na pilipili basi, usitie manyanya wala nini lakini.
Ah, si vya kuchemsha.
Ndio.
Hapo sasa nimekuelewa. Basi sawa, nataka leo nikae jikoni mwenyewe leo nikarangize. Navaaga na ile kanga yako unaoipendaga ile ukikaa unafanya fanya hivi, basi mimi huku leo inafanya fanya hivi. Mimi nikiwa nyuma huku basi. Na ndio maana nikawa nakukataza wewe usitoke. Nilikuwa nina maana.
Ah, vituko wewe. Alafu nisahau kuambia. Na
Ngoja kwanza nikae vizuri ili nikusikie vizuri.
mume wangu, kwa hali nilokuwa nayo sasa hivi
Nakuona umechoka.
haitaki kashikashi. Haitaki misukosuko. Yaani natakiwa tu nikae nitulie. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimeamua tu kuwa pamoja na wewe mume wangu. Nimeamua nikusikilize.
Kakuwa huyu sasa.
Nimekubaliana na hali hii yote. Na kweli nitatulia. Nitakuwa mke mwema. Nitaacha ukorofi wote, vurugu vurugu zote nitaziacha. Imradi tu tufikie lengo letu.
Sawa.
Na sio kwa hali hii tu. Yaani hapa ndo nabadilika maisha yote. Zile tabia za kunipiga piga uache. Maana hali hii ukisema unanipiga tu hapa unatafutia matatizo.
Mimi tena, mimi niinue mkono wangu tosibeti na kupiga wewe, hutosikia wala hutoona kibao changu kinafika katika mwili wako.
Na pia mi naenda kuwa mama na wewe unaenda kuwa baba. Inamaanisha kwamba tushakuwa watu wazima sasa.
Kama umekubali kujirekebisha, mimi sina tatizo kabisa. Niko moja kwa moja na wewe, bega kwa bega, damu yako damu yangu. Nikupige hivyo hivyo ulivyo? Hapana, sisubutu. Jela miaka 30 nenda kufanywa hivi.
Ah, nashukuru kama umenielewa. Basi kanifanyie, maana nishaanza kumasikia njaa kama nini.
Basi sawa, mke wangu.
Nalala pala haraka, ukishamaliza unani uje uniamshe.
Nikuletea hapa hapa au nije nikuamshe?
Niletee hapa hapa nile, afu nimeshakwambia usiniwekee mambo mengine.
Haya.
Ndimu tu pilipili basi.
Lakini nao fanya haraka uingie ndani basi, hapo unanitia aibu.
Ah bwana, panatosha.
Ah, ndugu yangu, yaani kiukweli kila nikikuangalia wewe na mkeo staili ambayo mnaishi, ase najifunza kitu. Kwa sababu mwanzoni kipindi mimi nahamia hapa, mkeo hakuwa vile. Mkeo alikumiliki, mkeo alikuweza, kwa maana alikuwa anafanya anachojisikia, akawa anakutesa mara hivi, mara akakupiga, mara akafanya hivi, mpaka watu wote sasa tukawa ndugu yetu tunakuona kama bushoke sasa, sio? Umenielewa? Lakini kwa sasa naona kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko makubwa sana,
I say, ndugu yangu, unajua sisi ni wanaume. Umeelewa? Kwa hiyo mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Usikubali mwanamke akupeleke wewe mwanaume jinsi anavyotaka yeye. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mimi mke wangu nilikuwa nampa uhuru. Sasa ule uhuru nilikuwa namwachia, akawa ananichukulia mimi ananiweza, hata kunipanda kichwani. Unajua mwanamke bwana ni mtu wa kujaribu vitu kama ulikuwa ulijui. Kwa hiyo utamwambia acha hivi, atafanya kwa makusudi. Akikuangalia, je, we mwanaume una msimamo kiasi gani? Utamkemea, utamwacha. Ukimwacha lile jambo, hata kama ni libaya kwako wewe, baba muumini, anakutawala, anakutawala. Mwisho wa siku anaweza kuambia bwana, leo nina mgeni wangu, wewe kalale sehemu nyingine. Sasa huu unakuwa ni upumbavu. Kwa hiyo niliamua kusimama mimi Tosbi kama mwanaume sasa.
lakini unapiga sana sasa hivi, unampiga sana.
Ya, lazima nifanye hivyo kama mwanaume sasa.
Nasimama kwa upande wa mwanaume. Nimechoka kutawaliwa ndugu yangu. Yaani hiyo ndiyo faida ya mwanamke wangu mimi kutulia.
Ila nimejifunza kitu.